Mwenyekiti wa mkoa wa Njombe.
Pamoja na kuwashukuru wageni wote waliokuja kwetu na kuwakaribisha pale nyumbani kutoa salamu zao, walibakia wageni wachache ambao nilidhani wakaribishe waweze kutoa salamu.
Nimefika hapa kuungana na familia ya mzee Mwisho na ndugu wote, jamaa na marafiki, mmejumuika pamoja katika hii safari ya mwisho ya mama yetu, kwa wengine dada yenu, shangazi, bibi. Kwa namna ya pekee mzee Mwisho, mjane wa marehemu, tunakupa pole wewe pamoja na ndugu wote. Tunapopatwa na msiba, kikubwa kilichobaki ni kumwombea marehemu. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya sura ya 40 mstari wa 6 hadi wa 8, linasema siku za mwanadamu ni chache kama majani. Na ni kweli ni chache, haijalishi tumeishi kwa muda gani, tutambue kwamba hatutaishi milele. Tunakumbushwa katika waraka wa Petro wa kwanza mstari wa 24 na 25 hadi 25 kwamba mwanadamu ni msafiri na ni mpitaji.
Mwanadamu anayeishi duniani, kila mmoja angependa aendelee kuwepo, hata kama ni kikongwe, hata kama ni mgonjwa wa namna gani, kila mtu angetaka binadamu huyo aendelee kuwepo. Mama yetu ambaye ametuzaa sisi watoto wa mzee Mwisho pamoja na mzee Mwisho mwenyewe, tunapoondokewa na mama yetu huyu, hakika simanzi na majonzi